Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Bwana Kindo amepata wito wa ghafla akiwa amehitajika ukweni, akiwa amehitajika sehemu ambayo hapo kabla alikuwa anadharaulika na kila mmoja alikuwa anamchukia na kumuona ni laana. Kulikoni? Kindo anajiandaa na ni safari ya kuelekea ukweni. Ni nini ambacho kitajiri huko? Sasa tuwemo katika sehemu hii ya 6. Maisha yalikuwa yale yale. Uzio wa miti iliyopandwa miaka mingi iliyopita ndio ilileta utofauti, lakini ndani palinuka shida za kila aina. Watoto wadogo walitembea huku vidali na makalio yao yakiwa wazi. Walikuwa wamepauka, hawakuzimudu gharama za kufanya tohara. Hivyo watoto wa kiume wa umri wa miaka 6 hadi 8 bado walikuwa wakiishi pasi na kutambua msamiati wa tohara. Kubwa linarokera, hadi umri huo bado hawakutambua thamani na ustaarabu wa kuficha tupu zao. Waliziacha zikijirusha huku na kule kama zinadondoka, lakini hazina wazo hilo, bado zimeng'ang'ania maungoni, zinaruka tu. Mlango mkuu wa kuingia ulikuwa wa kubandua na kubandika. Bawaba zililala popote zilipolala zamani hizo za kale. Mlango ukanyanyuliwa, akakaribishwa. Oho, mheshimiwa, karibu sana. Kindo anajionea maajabu. Ameona meno ya juu na ya chini ya baba mkwe. Mzee yule alikuwa amezungumza kwa furaha kubwa sana, na yeye anamuita mheshimiwa kama wale askari wa mkuu wa wilaya. Anakaribishwa ndani. Anataka kuyavua malapa yake mlangoni, eti anazuiwa, naye anatii. Shikamoo baba. Kindo akamjulia hali. Marhaba mwanangu, hii meza ilikuwa inakungoja wewe tu hapo. Tulikuwa tunakuchungulia kila mara. Debora akatuhakikishia kuwa utakuja, maana huyu shemeji yako naye ana mambo mengi kweli kweli. Uchangamfu wa baba mkwe haupimiki. Kindo anajisogezea kiti, anatulia mezani. Mabakuli chakavu yaliyotengenezwa kwa kutumia mfupa wa bondo yakafunuliwa. Mate yakaruka katika kinywa cha Kindo. Kuku mwenye afya alikuwa amesitishiwa mkataba wake na maisha halisi, na sasa anang'ara katika bakuli kubwa la bondo. Harushi mateke wala hadonoi, hawiki wala harushi mbawa zake kwa majigambo. Amejilaza tuuli katika dimbwi linalovutia. Hakuna nyanya, hakuna kitunguu, hakuna mafuta. Mafuta ya nini wakati kuku alisitishiwa mkataba wa kuishi akiwa na mafuta yake chuku chuku? Paja likauzidi ujazo mchuzi likachungulia juu. Minyoo ikaunguruma katika tumbo la Kindo. Ikasahau wema wote iliyotendewa na mchungaji kwa kupata ndizi mchemsho. Sasa inapiga mayowe, inatamani kuku. Minyoo inaridhika basi. Meza imezungukwa na wanaume watatu wa shoka, yani mzee Ukindi, baba mzazi wa Nyangeta, mzee Muhando ambaye ni rafiki yake wa karibu, na pia Kindo aliyemwoa binti yake pasi na kumtolea lepe la mahari. Punde akaingia Debora, akawapatia maji wakanawa mikono. Maji ya moto, ongezeko jingine katika fuko la maajabu. Sufuria lililokuwa linangoja awamu yake ya kufunuliwa likafikiwa. Ugali mkubwa wa udaga uliochanganywa na mtama. Jama jama, mnatuchelewesha. Minyoo sita ikapiga yowe tena katika tumbo la Kindo. Kindo anaisikiliza, anaisii iwe na subira walau kidogo. Minyoo inakubaliana na Kindo na inasisitiza kuwa zikipita dakika 3 hazijapata sandakalawe yao ama walau tonge la ugali, basi inamdhalilisha. Kindo anakubaliana nayo. Wakafanya sala ya chakula waliokalilishwa na yule kiongozi wa kiroho pale kijijini. Kisha kila mwenye kiganja kikubwa na alikate tonge lake. Midomo inatafuna, Pua inaishia kunusa tu na kupumua kwa kasi. Hiki ndo kilichokuwa kinasikika kwa wakati huo. Dubwi. Ko. Mapaja mawili yote kwa Kindo, figisi moja kwake. Halafu anaambiwa, baba kula, huyu kuku tumekuchinjia wewe, ukimaliza mboga ongeza. Minyoo inapiga makofi Kindo kwa jinsi alivyotupa matonge na minofu kwa kasi nzuri. Kindo alikuwa anayaishi maisha ya kifalme, ikiwa tu kweli mfalme hajui kusoma wala kuandika na anapatikana katika kijiji cha Ulongoni. Ugali ukashuka kwa kasi, mabakuli nayo yakakauka michuzi, ukajazwa tena, ugali ukamalizika, wa kubeua akabeua. Kindo, mzee Ukindi akamuita. Baba, anajibu huku anahema kwa shida, shibe hiyo. Kwanza, asante sana kwa kuitikia wito huu wa ghafla. Umeniheshimu sana tena sana sana mkwe wangu. Anabeua kisha anaendelea. Nimeonelea ni kuita wakati huu baada ya mkakati wa muda mrefu niliyokuwa naufuatilia kuelekea kukamilika. Siku zote mimi na mke wangu tulikuwa tunaota juu ya wewe na mwenzako kuwa katika ndoa ambayo imebarikiwa kabisa. Baada ya muda mrefu wa vuta nkuvute huku na kule, hatimaye mtumishi amekubali kuwa sasa mnaweza kufunga ndoa yenu. Mzee Ukindi akaendelea kujieleza kinaga ubaga. Ikafikia hatua ambapo alimuita mkewe, naye akazungumza kwa furaha zote juu ya ndoa hiyo. Hawakugusia lolote kuhusu mahari ambayo hayajalipwa hata kiduchu, na hapakuwa na swali juu ya habari nzito inayozagaa pale kijijini, habari juu ya shilingi ya ajabu. Kesho hakikisha unakuja na mwenzako Tuna mazungumzo ya pamoja na kutazama maandalizi ya swala hili. Sisi kama wazazi hatutaki lichelewe tena. Mwishowe mtumishi mwenyewe aje kuahirisha bure. Si unajua alivyo na mambo mengi yule. Mama mkwe akamweleza wakati wanaagana. Kicheko kikachukua nafasi. Tutakuja mama, akajibu Kindo kinyenyekevu. Ameunganisha mikono yake miwili akajiondokea, huku tumbo likimuuliza kuwa ana uhakika kuwa yule kuku aliyezama katika tumbo lake analingana na wito aliyoitiwa. Hapana, lilikuwa ni jibu. Minyoo haitaki maswali tena, imelala fofofo. Kindo anapiga hatua kuondoka zake. Kindo, Kindo! Sauti ikamuita kwa jitihada, akasimama. Akageuka kuangaza katika giza lile, ni nani alikuwa anamuita na amemuona aje? Oho, mzee Muhando, kulikoni? Kindo akahoji. Mzee huyu tayari walikuwa wameagana baada ya kula chakula cha maana nyumbani kwa baba yake Nyangeta. Kuna lipi ambalo alilisahau kuzungumza? Anahema juujuu. Mefanya zoezi usiku usiku. Pole, pole sana. Kindo bwana, nikisema mimi nina maneno mengi nitakuwa muongo sana. Ninayo machache tu na sitaki kukata kona kona nyingi kama baba yako. Baba nani? Mzee Ukindi? Kindo akauliza. Haswa kuku amemfuata mjini kwa kutumia senti zake zote za akiba, lakini tatizo haingii moja kwa moja kwenye lengo. Lengo? Lengo lipi? Shilingi ajabu, hakuna jingine. Achana nayo maneno ya mzee wako. Mimi naingia moja kwa moja. Bwana Kindo, mimi nawajua madalali, nawajua walanguzi wa shilingi. Naomba katika fikra zako utakapohitaji ushauri sahihi wa wapi uuze shilingi yako, na kuomba unitafute. Na ninavyopenda kuwa wazi, na kuomba tu mzee Ukindi asijue, maana ataona nimeingilia anga zake. Anayejieleza hayo ni mzee Muhando. Anga zake? Kindo akajiuliza. Zinakuwaje anga zake wakati kinachozungumzwa ni kuhusu mali yangu? Swali jingine. Kindo, wewe unazijua bei za shilingi, unazijua bei za shilingi ajabu? Mzee Muhando akamswalika Kindo.
Nikienda mjini nitawauliza, atakayenitajia bei nzuri kuliko mwenzake nitamuuzia huyo. Sitaiacha shilingi yangu kwa atakayetangaza bei ya chini. Kindo alijibu kwa kujiamini. We Kindo, bei chee hiyo, bei chee, bei ndogo. We kwako sawasawa na shingapi za Tanganyika? Mzee Muhando akamuuliza. Kindo hajawahi kushika pesa inayoweza kuweka katika fungu la pesa nyingi, atajibu nini? Kwani bei sahihi ya hii sarafu ni pesa ngapi? Kindo akauliza huku akianza kuona uzito kuimiliki sarafu ile. Ah, bei sahihi ni ile namna tu ambayo wewe utaweza kuzungumza na mlanguzi huku ukijitahidi sana kuifanya bidhaa yako wewe iwe na thamani ya juu zaidi. Mimi katika enzi za ujana wangu nilikuwa naweza kumshawishi mtu akanunua jiwe huku akiamini litamnufaisha siku za usoni. Mzee Muhando akajipeperusha. Hakuna mlanguzi aliyejiweka tayari kununua bidhaa kwa bei ya juu. Atalalamika hata akiipata kwa bei chee, kisha ataiuza kwa bei ya juu. Hata mteja akilalamika kiasi gani, hatakubali kumuuzia kwa bei chee. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kucheza na maneno. Mzee Muhando akazidi kutoa somo. Mimi sijawahi kufanya biashara yoyote. Nitaweza vipi kuiuza hii sarafu kwa bei itakayoridhisha? Kindo akahoji. Nipe ajira mimi, eh? Mimi nitazungumza na mnunuzi, alafu wewe utamkabidhi mali yake pindi atakapokuwa ametupatia fedha. Mzee Muhando akatoa ushauri. Nitakuona kesho baada ya kutoka kwa mzee Ukindi. Asante sana mzee Muhando. Kindo akashukuru, kisha wakaagana. Mazungumzo baina yake na mzee Muhando akayaona yana thamani kubwa kuliko wengine wote waliozungumza juu ya sarafu yake. Mzee Muhando yeye alikuwa muwazi, hakutumia muda mwingi kuwananga watu wengine. Yeye alijitengenezea njia kwa malipo ambayo yatamfaa kuiendesha familia yake, na zaidi alimweleza Kindo kitu ambacho wengine wote walikuwa hawajamueleza: soko la sarafu na ujanja wa kupenya huko kwa manufaa zaidi. Katika mazungumzo yake hakuwataja wanasiasa wala viongozi wa dini. Alitupa kijembe chepesi kwa mzee Ukindi, lakini ni kijembe ambacho hakikuwa na madhara yoyote katika mazungumzo yale. Nitamshawishi Nyangeta tumtumie huyu mzee katika biashara yetu, Kindo akajisemea, mguu na njia kuelekea nyumbani kwake. Anabeua chukuchuku la kuku wa kienyeji. Ile kesho aliyopanga kuonana tena na mzee Ukindi ikaketi katika kiti cha chuma katika moyo wake. Kila hatua anayopiga anawaweka katika mpangilio watu ambao wanapaswa kuwaamini katika sarafu yake. Hakujua kuwa katika safari ile ya kuwa peke yake kuna kiza ambacho kilikuwa kinamtegea tu ajisahau ili kimfyeke, kimpige ngwala aanguke chini, kimgalagaze katika tope, kisha ghafla kitoweke, urejee mwanga na kila jicho limuone jinsi alivyotapakaa matope mwilini mwake, achekwe na kudharaulika, kisha kila mmoja amwache pasi na msaada. Mbinu za kiza zilikuwa zimeiva na lilikuwa limebaki suala la muda tu na mahali sahihi. Naam, mpenzi wa simulizi za sauti, hususan kilinge hiki cha Simulizi Club, shilingi ya Kindo inazidi kukata mbuga, na sasa Kindo ameufikia mwafaka na kumchagua mzee Muhando kuwa kati ya mtu atakayemwamini katika mauzo ya sarafu yake. Je, mzee Muhando anafaa kuaminika? Ama nini ambacho kitatokea katika tamthilia hii ya Shilingi iliyoandikwa naye GeorgeIronMosenya? Na katika sauti ni mimi ndugu yenu wa siku nyingi kabisa, Simon Boniface Lihapihapi. Asante na tukutane katika sehemu ijayo.